Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ErastoBe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya ili uweze kujifunza mawili matatu. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo, kwa niaba ya swali ambayo nimeulizwa, kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukiviambatanisha pamoja, ukala pamoja, aisee utasumbuka na unaweza ukaleta matatizo makubwa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na hivi vyakula vinaweza vikakupelekea matatizo yaliyo mengi. Kwanza, unaenda kukosa virutubisho muhimu ambavyo ungevipata kwenye hivyo vyakula kwa sababu tu umevichanganya kwa pamoja. Unaweza ukapata gesi, tumbo kujaa, matatizo mengi, kuharisha na vitu vingine. Hivyo basi, hivi vyakula ambavyo naenda kukuelekeza leo hii, usije ukaviambatanisha pamoja, ni mwiko. Na grupu la kwanza ni maziwa fresh pamoja na matunda yenye uchachu, tunaita jamii za citrus fruits. Unakuta mtu anakunywa maziwa fresh na baada ya muda anatumia matunda yenye uchachu, mfano limao, machungwa, machenza, maboflo na kadhalika. Hapo unaenda kuyabadilisha hayo maziwa kuwa katika hali ya mgando, kitu ambacho itakupelekea matatizo yaliyo mengi. Lakini grupu la pili ni chakula cha protini pamoja na wanga nzito, yani carbohydrate nzito. Mfano, unakuta mtu anakula samaki au nyama nyekundu pamoja na wali mweupe ama viazi mviringo. Huu mchanganyiko endapo utatumia kwa pamoja ni hatari, kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo wa hivi vyakula ni tofauti kabisa. Asidi ambayo itatolewa katika kumeng'enya hivyo vyakula, yani protini nzito pamoja na wanga, ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi, hii inaweza kapelekea matatizo hasa kwa baadhi ya watu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. La group lingine, unakuta mtu anatumia kinywaji cha baridi pamoja na vyakula vya mafuta kwa wakati mmoja. Tunasema the same meal. Yaani unakuta mtu anatumia vinywaji vya baridi au maji ya baridi pamoja na vyakula vya mafuta. Mfano, mtu anakula chipsi anatumia na soda baridi. Au unakuta mtu anakula vyakula vya mafuta kama mishikaki alafu anaambatanisha na maji ya baridi au jamii za soda. Hii ni hatari sana, kwa sababu mafuta unayoyatumia kama yataendelea kuwepo katika hali ya ubaridi, hii inaenda kufanya mafuta hayo yagandishwe. Kwa hiyo mafuta yataganda tumboni, na unajua kitu cha baridi kinagandisha, kitu cha moto kinayeyusha. Kwa hivyo ukiwa na mazoea hayo, kwanza upatikanaji wa choo itakuwa wa shida sana, magonjwa ya moyo, ukapata magonjwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na pia unaweza ukapata hata vidonda vya tumbo. Lakini group lingine ni pamoja na kula vyakula vya wanga pamoja na soda kwa wakati mmoja. Yaani unachukua carbohydrate pamoja na vinywaji vya sukari kwa wakati mmoja. Vinywaji vya sukari vina tindikali nyingi na sukari nyingi ambayo inahitaji mchakato wa kipekee. Utakapoambatanisha na vyakula vya wanga, carbohydrate inaweza kukupelekea matatizo makubwa sana. Hebu wewe fuatilia vizuri mfumo wako wa ulaji. Na group lingine ni pamoja na kuambatanisha matunda pamoja na chakula kikuu. Yaani unakuta mtu anakula chakula alafu muda huo huo anakula na matunda. Tunasema kiutaalamu, tunashauri kwamba endapo una matunda inatakiwa ule nusu saa kabla au baada ya kula chakula chako. Nusu saa kabla ya kula au baada ya kula chakula chako, kwa sababu usagaji au umeng'enyaji wa vyakula hivi ni tofauti. Utakapochukua wali pamoja na matunda kwa wakati mmoja. Na ndugu mtazamaji, najua kuna vyakula vingi sana ambavyo huhitajiki kuviambatanisha pamoja kwa sababu vinashughulikiwa na vimeng'enyo tofauti tofauti katika tumbo lako. Lakini kwa siku ya leo nimekuchagulia hivyo tu ili uweze kujua. Siku ya leo sina la ziada, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.